Sema elimu bure, na pia mpaka sasa hivi tunasoma. Sasa hivi kwa elimu na hela, sasa hivi tungekuwa nyumbani, wazee wetu hali yetu duni. Sasa hivi tunasoma sababu ya Magufuli, maana nalia.
Unalia kwa nini?
Nalia kwa sababu Magufuli kaondoka, mtetezi wa wanyonge.
Wewe unasoma darasa ngapi?
Form 1.
Form 1. Kwa hiyo unalipa shilingi ngapi wewe ada?
Anasema hatulipi ada.
Sasa hivi hamlipi ada. Sasa kinachokuliza ni nini leo?
Nieleza huko nini katusaidia, kasema elimu bure.
Elimu bure. Kwa hiyo una wasiwasi kwamba
Sina wasiwasi kwa jinsi Samia Suluhu yupo.
Hatuwezi kutoka hapa katika uwanja wa ndege hapa mpaka tuone naye ashaondoka. Hatuwezi kumwacha hapa peke yetu baba yetu. Baba wa Tanzania ameondoka. Baba.
Na kitu gani ambacho kinakuvutia sana?
Ni mtetezi wa wanyonge, ni mtetezi wa wanyonge, amejitolea kwa sababu ya watu wa hali ya chini yani. Wanyonge, wakina mama, machinga, bodaboda, ni baba yetu yani, tumemkosa baba yetu.
Wewe umetembea umbali gani mpaka kufika hapa?
Nimetoka uwanja wa Taifa nani kule Uhuru mpaka hapa na baba yeye yuko mbele, mimi nipo nyuma.
Marishe.
Una sehemu gani unafanya biashara zako?
Kariakoo.
Ehe, kitu gani kimekugusa sana kwa
Amenigusa sana kwa sababu mimi ni mama anayelea watoto peke yangu. Kwa hiyo nilikuwa najua kwamba nimepata mtetezi wa wanyonge ambaye anaweza kuniinua mimi, maisha yangu, watoto wangu, elimu bure. Unaona, kwa nasikitika sana kwa huu msiba, amenitouch kweli.
Wewe
Naumia sana. Ni licha tu ya vile vitu vinavyoonekana katusaidia wanyonge, maendeleo ya nchi yetu. Lakini kuna mambo ambayo Magufuli ameyafanya hatuyajui. Mambo makubwa sana katika ofisi aliyoyafanya, acha tu haya mafisadi, maflyover ambayo tunaona, lakini kuna mengine ya kimaendeleo ambayo hata hao mabeberu ndio walikuwa wanamchukia. Kwa kweli tutamkumbuka sana. Tunamlilia na sio kwamba tuna act. Mimi nimetokea Bunju kuja mpaka airport, sijafanikiwa kumuona, kumuaga mpendwa wetu, lakini nimekuja mpaka airport. Moyo wangu ulizike, tunaumia, ametusaidia wanyonge. Tunahangaika, tulikuwa tunahangaika, tunafanya, lakini katuokoa. Kwamba alisema corona ipo, lakini ugonjwa hatuushindi, tumuombe Mungu. Na kauli yake ya mwisho kanisani St. Peters pale alisema kabisa, Watanzania tumemsahau Mungu, tumrudie Mungu. Ndio kauli yake ya mwisho. Vitu vingine vyote akasema havisaidii. Kwa kweli nitamkumbuka kama kijana.
Naitwa Msoma Legese. Mimi hapa ni technician katika chuo kikuu cha Dar es Salaam. Ili ametuachia kwamba tutakapokuwa viongozi wa baadaye tujifunze mambo namna ya kusimamia utawala na uongozi na kuwaongoza watu katika njia iliyo sahihi, maana hiyo tu ndio fursa pekee ambayo inaweza kumfikisha mtu mbali na kumfanya apendwe na watu wengi pia.
Bado siamini kabisa ni kama kweli Magufuli katuacha.
Kwa nini?
Yaani mpaka sasa mimi bado naona kama ni ndoto. Na sidhani kama nitakuja kupata jibu kamili kwamba kafa kweli. Sawa? Na kama kuna watu ambao wamefanya hivi vitu, mimi ngoja. Tutaonana mwisho, tutaonana mwisho tu. Sina hata cha kuongea tena. Vitu vingi. Kwa mfano unaona hiki kitu cha hapa. Hivi vyote kafanya hivi, akafanya ujue hivi hapa hivi. Kavifanya mpaka mimi bado sijala kwa sababu yake yeye. Sawa?
Wewe jana siku ngapi?
Toka asubuhi mimi sijala, usiku nimekuwa kitoka asubuhi mpaka bado mimi sijala. Sawa? Bado tumeenda huko Taifa, watu hata kumwaga tujamwaga.
Naitwa Deborah Joseph.
Wewe umetokea wapi?
Nimetokea Kitunda. Sana baba wa taifa kwa mambo mengi aliyoyatenda.
Watanzania tumefiwa, Watanzania tumepoteza jembe, ila siasi Wazaramo tumefiwa zaidi. Wazaramo, Mama Samia tunaomba utuangalie kwa jicho la pili. Haya, unaitwa nani wewe?
Hadija Mohamed Beku.
Unafanya shughuli gani?
Mimi mjasiriamali tu mdogo.
Utamkumbuka kwa lipi Magu?
Mengi sana.
Mmoja wapo.
Kama kutuacha huru wajasiriamali tufanye biashara kokote.
Wewe unafanya biashara wapi?
Mimi nafanya biashara feri.
Feri. Unafanya biashara gani?
Nauza pilipili.
Pilipili. Kabla ya hapo na baada ya hapo ilikuwaje?
Kazi zangu zilikuwa zile ni pilipili tu. Lakini kila siku tulikuwa tunasumbuliwa na site.
Mnasumbuliwa kipi?
Tulikuwa tunafukuzwa fukuzwa, lakini baada alipofika huyu tunafanya kazi vizuri tu.
Naitwa Melissa.
Wewe unafanya shughuli gani?
Nafanya biashara.
Sehemu gani?
Ilala.
Ilala. Unafanya biashara gani wewe?
Nauza nguo.
Unamkumbuka kwa lipi Anko Magu?
Namkumbuka kwa sababu alikuwa ametutetea wanyonge, tulikuwa tunafanya biashara huru. Machinga na mama ntilie kama sisi wao tunauza huko maeneo ya Kariakoo, alikuwa anatutetea tunauza vizuri, hatufukuzwi barabarani. Tutamkumbuka kwa mengi.
Tutamkumbuka sana kwa mengi aliyotutendea. Tutazidi kumkumbuka. Mwenyezi Mungu amlaze mahala pema.
Amen.
Napofikiri kifo cha Baba Magufuli ni kifo chenye huzuni kwa Watanzania wote. Huzuni umetujaa, machozi yatudondoka kwa pengo lililotokea kwa Watanzania wote.
Pole Mama Samia Suluhu Hassan, pole Majaliwa baba, pole Janeth Magufuli, pole wana Dar es Salaam wote.
Ehe.
Nasoma.
Unasoma wapi?
Nasoma Mchikichini Karume.
Ehe, unamkumbuka kwa lipi Anko Magu?
Magufuli namkumbuka sana kwa nini? Kwa msaada wake, kwa kutupa elimu bure. Tunamshukuru sana, Mungu amlaze mahali pema peponi, amin.
Sasa.
Machozi amejaa, sina nguvu. Jinsi amefanyia wananchi wa Tanzania, sisi huwezi kusahau. Mimi kama mama, machozi mpaka leo siwezi kusema chochote. Najiamini kweli amekufa mpaka leo. Juzi na lia tunataka ingie kaburi na yeye. Tunaomba rais amepata sasa hivi mama yetu akuwe kama baba. Huyu ni baba yetu wa taifa. Tumeona kweli ametenda makubwa, na sisi wote tunataka bado naendelea kulia, tutakumbuka milele na milele. Amina.
Amina.
Nimeshukuru pale sana.
Unafanya shughuli gani wewe? Unafanya kazi gani?
Mimi ni mwalimu. Nafanya mwalimu.
Utamkumbuka kwa lipi Anko Magu?
Takumbuka kwa ajili watoto wote na wananchi wote wa mama. Jinsi amefanyia mama. Mimi naenda kule Likura na nisaidia. Wanasaidia kweli kweli, nimewahi kupatia mimi haki yangu yote nimepata. Anaibara ya haki wa watu wazee na watoto. Tunakumbuka milele na milele na machozi na dondoka. Nishukuru sana Watanzania, huwezi kulala mpaka basi.
Ni bora aongoze siku 5 kwa rais ndani ya nchi ya Tanzania, ili hata akifa siku moja atakuwa hata kiongozi wa malaika huko mbinguni, ili mradi tu atutetee sisi wanyonge. Sasa tumempoteza, tunaamini mama yetu aliyepewa kijiti atutetee sisi mamachinga ambao tunakaa barabarani, tulishazoea. Tulikuwa na uhuru ambao mheshimiwa hayati baba yetu Magufuli alikuwa ametujengea. Watanzania wanyonge atutetea. Kwa hiyo mama tunaamini akifanya juu chini atutetee sisi, naamini Tanzania itakuwa na amani. Lakini kwa jinsi ninavyomwamini mama, kwa kauli yake atafanya, lakini tutamkumbuka kwa mazuri, maana hata kauli yake ya mwisho akiwa Mbezi alisema wanyonge wanyonge hakika wathaminiwe, na alituthamini akasema wanyonge tukae Mbezi Ruisi kwenye ile stendi mpya. Tunaamini baba yetu Magufuli, Mungu akurehemu, Mungu akulaze mahali pema peponi. Tuko pamoja, tunakuombea.
Barabara, ndege, hospitali, umeme, maji, vingi ametimiza, lakini baadhi bado hajamaliza. Tukiambatana na barabara ya treni ya umeme ambao bado ameacha ikiwa iko nusu. Hivyo tungeomba pia kwa yule ambaye anaiongoza Tanzania kwa sasa atusaidie pale alipoliacha, basi yeye aliendeleze.
Bana poa.
Naitwa Rehema Majaliwa, mimi ni mkazi wa Mombasa hapo. Sisi hapa tulikuwa tuna furaha kwa rais wetu Magufuli angekuja kuturekebishia barabara yetu ya Mombasa. Sasa ni mbaya, tukategemea rais wetu Magufuli na yeye huku atatutengenezea, kwa sababu sisi hatujui hatima ya barabara yetu ya Mombasa. Kwa hiyo tuna masikitiko makubwa, tunamwomba Mama Samia na yeye atusaidie watu wa Mombasa, barabara yetu iwe nzuri ya kuelekea Mazizini. Barabara ni mbovu. Barabara yetu ni mbovu, kupita ni kwa shida, hata kutembea kwa miguu ni kwa shida. Tunaomba rais wetu Mama Samia atutekelezee na sisi barabara ya Mombasa ikamilike.
Mimi naitwa Mama Shalo, nakaa Bondeni Msimbazi. Magufuli, tuna masikitiko sana kufiwa na rais wetu. Alituahidi kwamba atatengenezea mto. Kwa hiyo Samia, tunakuomba utusaidie huo mto, kutujengea, kuturekebishia. Tuna masikitiko sana, maana wahanga wote walitegemea kwamba watatengenezewa mto. Kwa hiyo jamani, tunaomba usikie kilio chetu cha wananchi wa Bondeni Msimbazi huko. Tunaekaeka na mto, watu wamehama, watu wana makazi ya shida, wengine tumewastiri. Tunaomba jamani, mtusaidie. Umechukua urais, tunaomba utusaidie wanawake wenzio, tutateseka, tuna watoto.
Mzee wa Mikito Nunu.